Katika Teachkrest bado tunaendelea kazi ya isimu jamii. Nataka tuangalie sajili ya kitaaluma na mara nyingi huhusu mazungumzo rasmi. Unaona, kwa sababu tulikuwa tumesema kwamba taaluma ni sayansi. Hivyo basi katika usayansi ule, huenda mtu akakuletea swali, kwa mfano, wewe ni msimamizi mkuu wa kilimo katika kaunti yako au jimbo lako. Kisha unahitajika kwenda kuwahutubia ama kuwafunza wakulima kuhusu njia za kisasa za kufanya ukulima. Kisha unaambiwa utambue sifa za wasilisho lako. Kumbuka kwamba hili ni wasilisho la kitaaluma na lazima litakuwa na sifa zifuatazo. Patakuwa na matumizi ya sentensi fupi fupi. Kutakuwa na msamiati maalum. Kwa mfano kama ni kuhusu zaraa au kilimo, utaona kuna majina kama CAN, DAP ya mbolea. Pia kutakuwa na kuchanganya ndimi ili kuweza kuwasiliana barabara. Pia kuna matumizi ya lugha sanifu. Haswa ikiwa utakuwa unaandika labda report kuhusu yale uliopata kutoka nyanjani. Hapo itakubidi uweze kutumia lugha sanifu na rasmi. Lakini ukiwahutubia watu au utatumia lugha ambayo wanaweza kuielewa. Lazima ujishushe hadi kiwango chao. Pia kuna matumizi ya lugha yenye heshima ili kuweza kuwa na adabu. Pia kuna lugha shawishi ili kuwashawishi waweze kufanya kilimo. Pia kuna lugha ya ushauri kwa sababu wewe ni mtaalamu, unajaribu kuwashawishi na kuwashauri kuhusu yale ambayo yanahitajika. Haya, pia kuna matumizi ya tasfida au tauria tulivyofika kutangulia ili pawe na ule uadabu na heshima. Pia kuna matumizi ya ishara na wakati mwingine itakulazimu kwa sababu wewe ni mtaalamu, unataka kujieleza kikamilifu, huenda ukatumia ishara na wakati mwingine hata ukatumia viambata kama mziki. Kuna takriri ama tuseme uradidi ili wanaokusikiza hadhira yako waweze labda kuandika chini wasisahau. Pia kuna matumizi ya kiimbo pale unapotaka kusisitiza, huenda ukaongeza mawimbi ya sauti, ukaongea kwa sauti, hivyo utakuwa umebadilisha kiimbo. Pia kuna matumizi ya misamiati maalum kama nilivyotangulia kusema. Labda sasa tujikite katika lile swali letu na tuongezee hoja zaidi. Mwanzo kuna ufupisho, kwa mfano diphosphate, di ammonium phosphate itapata inaitwa DAP. Kama ni CAN inakuwa ni ufupisho. Kwa nini? Unapata majina mengi huwa ni ya kisayansi, inabidi uweze kuyakata yasiwe marefu vile ili kuweza kukumbuka. Pia pana matumizi ya lugha yenye umantiki, na huenda ukatumia lugha ya mtindo wa hotuba ili kuwafikia. Na unapotumia hotuba inamaanisha kwamba huenda ukatumia matumizi ya tamathali. Na kwa mfano unaweza waambia kwamba shoka, chonga nyingine, iron sharpens iron. Naam. Pia unaweza kushirikisha hadhira yako kwa kuuliza maswali na kadhalika. Pia kuna kauli elekezi. Kwa nini? Wewe ni mtaalamu na unataka kuwapa maagizo, hivyo unawaelekeza jinsi ya kufanya. Labda ni unapanda maembe, utapanda futi ngapi, kutoka wapi hadi wapi. Pia kuna matumizi ya kauli shawishi, na kwa mfano unawaambia badala ya kushinda wametumia mbolea ambazo zinaua, wanaweza kutumia mbolea zilizo na madini zaidi.
Na kadhalika na kadhalika. Natumai kwamba umeweza kujifunza kuhusu lugha ya utaalamu na tukitumia kilimo kama kielelezo cha kazi hiyo. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Nimekuwa nahodha wako Bi Kerubo.